There.
Lazima mwanaume unapoenda kuoa,
It is a must when a man you are going to marry, when you are starting a relationship, you should have mind.
unaanza mahusiano, lazima uwe na akili. Unaanza mahusiano na nani?
You should have knowledge. Whom are you starting a relationship with?
Kutoka wapi?
From where?
Ana elimu gani?
What is the level of the education he is?
Maarifa alionayo.
The level of the knowledge he has.
Babake ni nani?
Who is his father?
Mama yake ni nani?
Who is his mother?
Anafanya nini?
What is he doing?
Wapi?
Where?
Haya ni mambo ambayo unatakiwa kuelewa.
These are the things that you should understand.
Sio unatoka tu unatokea tu.
It's not just a matter of showing up.
Haiendi hivyo.
It does not work like that.
Usimchukue mtu ambaye hajatengenezwa kwa ajili yako.
Don't take somebody who has not been meant for you.
Usiende na mtu ambaye sio wa kwako.
Don't go with somebody who is not yours
Eti kwa sababu ana miguu ya namna fulani,
because he has got a certain legs, because his hands of such kind.
mikono yake ya namna fulani, macho yake ya namna fulani,
Maybe our eyes looks in a certain way.
masikio yake ya namna fulani,
Maybe his ears looks in a certain way.
kichwa chake ya namna fulani,
Maybe his head is certain in a certain way.
nywele zake za namna fulani,
Maybe his eye, ear, hair.
huwa akiongea anaongea namna fulani.
Maybe when he talks, he talks in a certain way.
Mungu hajaweka ili umchukue kwa sababu ya hivyo.
God has not put him there so that you can just take him because of those things.
Lazima ujue sababu ya mahusiano na huyu mtu na wewe.
You should understand the reason of the relationship between you and him.
Kusudi la Mungu liwepo,
The purpose of God should be there.
mapenzi ya Mungu yawepo,
The will of God should be there.
isiwe ni nyinyi tu.
It should not be only you.
Ni hatari, ni hatari.
It is very dangerous. It is like that. It is very dangerous.
Tuendelee.
Let us go on.
Naye alikuwa ni kijana pamoja na wana wa Bilha.
Umesikia? Alikuwa ni kijana pamoja na wana wa Bilha. Hata kama mmekuwa pamoja,
Even if you have grown up together, you have prayed together, you have studied together, you have worshipped together, you are the same faith, you are from the same church, it should not be the reason
mmecheza pamoja, mmesoma pamoja, mmeabudu pamoja, mna imani moja, kanisa moja, isiwe sababu ya kwamba namchukua huyu kwa sababu.
that I'm taking this, because it is very dangerous.
Ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana.
It is very dangerous.
Mnatengeneza bomu,
You are now making a bomb.
mnatengeneza vilipusi,
You are now making a eruption.
badala ya kutokea mahusiano mazuri,
Instead of showing up a good relationship, good love,
mapenzi mazuri, alafu mnafanya malipusi.
you now make eruption.
Mnataka mmoja anataka akimbie,
Everyone wants to learn.
kila mtu anataka akimbie aende njia yake.
Everyone wants to learn. He can, to take his own way.
Ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana.
It is very dangerous. It is very dangerous. It is very dangerous.
Juzi nilikuwa napita sehemu,
I was passing somewhere
alafu ikatokea
and then it happened.
familia moja ikawa inazungumza.
One family was talking.
Mmoja kati ya mwanamke aliyeolewa katika familia fulani,
One of the women that is married in a certain family,
alafu wakapishana, alafu mwanaume akainua ngumi
they entered into conflict and a man raised up a box.
akampelekea mwanamke kwenye mdomo,
He boxed that woman
akampiga jino likachomoka,
and then the teeth came out.
alafu mengine kama matatu yakabonyea kwenda sehemu ambayo haikutengenezwa hivi.
And then some teeth now were just destroyed.
Sasa watu wanaongea,
Now people were just talking.
sasa kwa nini imetokea hivi, imetokea vile?
They were now trying to say why it has just happened.
Sasa ikawa ya apelekwe polisi, apelekwe polisi.
Now they were saying like it should be taken to police station, should be taken to.
Sasa mwingine anasema kwamba mwanaume aliyepiga ukimpeleka polisi, anasema kwamba nikirudi tu nikitoka aanze aende, maana huyo sio mwanamke tena.
And as you know that once you take your man to police station, once he comes back from there, the only thing that will come with you to go away, that you are no longer his wife.
Je, hiyo mtazamo na hiyo ni kweli?
Now that perception, is it true?
Yaani umesikia raha kabisa, badala ya kumpa mwanamke pesa, wewe unampa ngumi ya namna hiyo mpaka meno show inaondoka. Yaani ndio upendo.
Is that love?
Huyo mwanaume ameandaliwa na nani?
That man who has prepared that man?
Labda babake naye alikuwa anapiga.
Maybe also his father was doing the same.
Kwa hiyo naye akaonyesha mkono unavyotembea.
And also now he has started to apply what his father was doing.
Si aenda akatafute mwanaume mwingine alafu wachapane.
Why don't you go and look for another man so that he can just fight?
Sielewi kama unaelewa.
I don't understand if you understand what I'm trying to say.
Unajua kuna roho inatoka roho kwa roho.
You know, there's a spirit that comes from a spirit.
Kwa hiyo inategemea aliyekuzaa
So it depends on whom gave birth to you.
ulikuwa unaona nini.
What were you saying?
Roho inafuata roho.
The spirit follows the spirit.
Kwa hiyo uwe makini.
So you should be careful.
Bwana atusaidie.
May God help us.
Kwa hiyo walioandaliwa, waliotengenezwa
So those who are prepared,
huwa hawaishi maisha namna hiyo.
they don't live such kind of life.
Waliotengenezwa kwenye familia,
Those who are prepared from their family, those who are prepared from church, those who are prepared from nation, they cannot do such things.
waliotengenezwa kanisani, waliotengenezwa kwenye taifa hawawezi kufanya vitu vya namna hivi. Wanakuwa na upendo, wanakuwa na uvumilivu, wanakuwa na amani, sio wananuniana hivi.
They have love, they have peace. So it is not the things of now starting cajoling.
Unakuta watu hawaongei toka asubuhi mpaka usiku.
How come that the people are not talking to each other from morning to evening?
Sasa hizi hatari.
This is very dangerous.